Furahini katika Bwana, tena nasema furahini sana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Tazama mtazamaji wa TBC1, hata maua hapo nje yamechanua maua mapya, na maua ya zamani yameweza kupukutika, na majani mapya kijani na rangi mbalimbali yameweza kuchanua kuonesha Bwana yu karibu kuja. Hiki ni kipindi cha Christmas Carol, nyimbo za zamani kabisa zilizoimbwa karne nyingi zilizopita na mpaka leo hii zinaimbwa duniani kote kwa lugha mbalimbali ikiwemo lugha yetu nzuri ya Kiswahili. Nipo ndani ya kanisa kuu la Bikira Maria Msaada wa Wakristo, Abasia ya Wabenediktini Ndanda. Hapa ni Mtwara, ambapo leo hii ninakuletea muziki wa ala ama vyombo vitupu ukipigwa kutoka kinanda pekee hapa duniani kinachojulikana kwa jina la pipe organ. Kinanda hiki ndio kitakachopuliza muziki wa Christmas Carol. Mtazamaji wangu, ni furaha duniani kwa sababu tunamtazamia Mwokozi aweze kuzaliwa kwako na kwangu pia. Ninayekuletea kipindi hiki cha Christmas Carol kama kawaida, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Samuel Mshana. Kwa pamoja tupo hapa Abasia ya Ndanda, Abasia ya Monaki wa Kibenediktini, kukuletea muziki wa Christmas Carol. Karibuni sana.
Leave your contemplations, brighter visions beam afar. Seek the great desire of nations, he has seen his natal star. Gloria in excelsis Deo.
Tunatafakari wimbo wa Mbali Kule Nasikia ambao tumeutazama hivi punde na umeupiga mwenyewe kinanda.
Ndio.
Mbali kule nasikia, ala tupu. Tafakari kidogo.
Tafakari yake kwa kweli inamgusa yule aliyetunga ule wimbo. Amesikia habari hizi na amekaa chini akaona atume ujumbe wake kwa njia ya nota, akaweka katika muziki ambao umetafsiriwa katika lugha tofauti tofauti. Lengo lake anataka kuwatangazia watu furaha yake.
Na kwa nini ni kwa nini sasa muziki wa sasa hivi tokea kuzaliwa kwa Yesu hivi sasa ni miaka 2011. 2011. Lakini sijawahi kuona muziki ambao unagusa ukaweka rekodi. Ipo michache. Lakini tukizungumzia kizazi cha hivi sasa, miziki yote iko baridi.
Ndio, ndugu mtangazaji, nitagusa nyakati tena, neno nyakati. Kweli nyakati fulani zimekuwa na watu wa pekee, utakubaliana na mimi, na nyakati zinazofuata kuna kitu kingine pekee kinachotokea. Yaani kwa hiyo baada ya karne na karne kuna mambo mapya, kuna mabadiliko. Sasa inategemea ni karne ipi iliyofanya nini, watu wake walifanya kitu gani. Kama ninavyofahamu, nafahamu kwamba kuna nyakati kabisa zilikuwa za miziki ya watu ambao kweli ni mashuhuri kweli, na hata tufanye nini hatuwezi kuwakuta kwa sababu walivuviwa. Nafikiri walikuwa na Roho Mtakatifu na walikuwa wamejiandaa ya kutosha katika kufanya ile kazi, na wakafanya ni kazi yao, sio kitu tu cha kutumia muda mfupi tu kuandaa. Hapana, walifanya ni kazi yao kama zilivyo kazi nyingine, kwa sababu vile vile mziki ni sanaa. Kwa hiyo mtu aliikubali kama sehemu ya kazi, hakufanya kazi nyingine zaidi ya mziki, na aliweza kuperform kwa mtindo ule.
Naam, mtazamaji wa TVC1 popote pale ulipo, natumaini ya kwamba umeweza kubarikiwa na nyimbo za carols ama Christmas Carol nilizokuandalia katika Jumapili hii ya leo. Dunia nzima ikiwa imenukia harufu tamu kabisa ya Krismasi. Miti inapukutisha majani ya zamani na kuchanua majani mapya. Unaona nje kwa mwenyewe kabisa kwamba neno linasema furahini, furahini tena sana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Je, mimi na wewe tunajiandaaje kumpokea mfalme? Mfalme wetu ni Yesu, ndio anakuja, atashuka kutoka juu mawinguni, na sisi tunatakiwa kumlaki katika hali ya weupe wa roho. Hakika ni siku ya kupendeza kabisa ambapo nimeweza kutembelea Abasia ya Wabenediktini iliyopo Ndanda katika mkoa huu wa Mtwara, na tukakuletea mziki mzuri kabisa wa ala, yani wa vyombo vitupu, ambao umeusikia ukitoka katika kinanda kikubwa kabisa hapo ulimwenguni vinavyojulikana kwa jina la pipe organ. Tazidi kukuletea mfululizo wa vipindi hivi vya Christmas Carol kutoka nyimbo mbalimbali na watunzi tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Samuel Mshana. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na endelea kujiandaa na Christmas kwa sababu ipo karibu sana, na mfalme anakuja, mfalme wetu Yesu aweze kupata nafasi ya kulala katika moyo wangu na katika moyo wako. Jumapili njema.